Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji mahali popote mlipo. Katika mwendelezo wetu wa kufuatilia yale yanayopita katika Al-Quds Sharif, tunakuleteni taarifa hapa inayoonyesha kuwa uwanja wa ndege wa mji mkuu wa Israel umeshambuliwa kwa ndege za wanamukawama wa Iraq. Wanamukawama hawa wa Iraq wamekuwa wakifanya mashambulizi katika kuwashambulia wa Marekani, kambi za Marekani zilizoko ndani ya ardhi ya Iraq. Wamekuwa wakifanya ushirikiano na wanamukawama wa Syria katika kushambulia maslaha ya Marekani na Israel, katika kuonyesha na kutuma salamu kwamba wao wanafanya hivyo katika kuwaunga mkono wa Falastini madhulumu wanaodhulumiwa na Israel kwa msaada mkubwa sana usio wa kificho kutoka Marekani. Kwa hiyo katika tukio lililoripotiwa leo, wanamukawama wa Iraq wametuma droni, ndege zisizokuwa na rubani, na zimefaulu pakubwa kupiga uwanja wa mji mkuu wa Israel, Ben Gurion Airport. Imepigwa kwa makombora yaliyopelekwa na ndege zisizokuwa na rubani. Mashambulio haya ni licha ya kuwa Israeli imekuwa ikijigamba miaka yote kwamba wao ndio wanaomiliki vifaa vya ulinzi ambayo ni zile wanazoita Dome Iron, zina uwezo wa kuzuia aina yoyote ya silaha isiweze kuwapiga, lakini wamepigwa, uwanja wao wa ndege umepigwa. Na hii ni kwa mara nyingine tena kwamba wanamukawama wa Iraq wameushambulia uwanja wa ndege wa Ben Gurion katika mji mkuu wa utawala haramu wa Israel wa Tel Aviv. Shirika la habari la IRNA limeripoti habari hiyo na kueleza kuwa mukawama wa Kiislamu wa Iraq siku ya Jumatano Machi 20, 24 asubuhi ulishambulia kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani, yaani drone, uwanja huo wa ndege wenye shughuli nyingi mjini Tel Aviv ili kuonyesha uungaji mkono wao kwa Wapalestina wa Gaza wanaodhulumiwa na kuuliwa pasipo sababu. Hakuna maelezo yaliyotolewa kuhusu ukubwa na uharibifu wa maafa yaliyosababishwa na operesheni hiyo ya ndege zisizo na rubani na wanamukawama wa Iraq. Baadhi ya picha zilizochapishwa katika mitandao zinaonyesha moshi ukipaa angani na nyingine zikionyesha moto ukiwaka, kuashiria kuwa shambulio hilo limesababisha madhara ambayo hadi sasa tathmini yake haijawekwa hadharani. Makundi ya mukawama ya Kiislamu ya Iraq yametangaza kuwa yataendelea kushambulia maeneo mbalimbali ya utawala wa Kizayuni kwa kutumia droni na kwamba mashambulizi hayo hayatosita, yataendelea hadi pale Israel itakapokomesha hujuma zake dhidi ya ukanda wa Gaza kwa wananchi ambao wameuliwa mpaka sasa kwa maelfu kwa maelfu. Hivi karibuni katika shambulio linalofanana na hilo, makundi ya mukawama wa Iraq yalitumia droni kukipiga kwa makombora kituo cha kemikali cha bandari ya Haifa ndani ya ardhi ya Falastini inayokaliwa kwa mabavu na Mazayuni na kuitwa Israel. Kabla ya hapo pia wanajihadi wa Iraq walishambulia uwanja wa ndege wa Rosh Pina ulioko katika eneo linalokaliwa kwa mabavu na Wazayuni linaloitwa Maghasibu Aljalil. Katika siku za hivi karibuni, kambi za kijeshi za Marekani zimekuwa zikishambuliwa mara kadhaa na ndege zisizo na rubani na roketi huko Iraq na ndani ya ardhi ya Syria. Toka pale wanamukawama wa Falastini walipofanya operesheni yao ijulikanayo kama Kimbunga cha Al-Aqsa, wanamukawama wa Iraq, Yemen na Lebanon wamekuwa wakilenga shabaha dhidi ya maslaha ya Marekani na Israel katika kuunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina ambao wamezingirwa na kuuliwa na wanajeshi katili wa jeshi la Israel kwa uungaji mkono wa hali na mali na Marekani na nchi zote za Ulaya Magharibi. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje ya Serikali ya Wokovu wa Kitaifa ya Yemen ilitoa taarifa mnamo siku ya Jumanne Machi 19, 2024 iliyosisitiza kuwa radiamali yake kwa taarifa ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu operesheni za kijeshi za vikosi vya ulinzi vya nchi hiyo katika Bahari Nyekundu kuwa operesheni hizo zitaendelea dhidi ya utawala wa Kizayuni hadi hapo utawala huo utakapositisha kikamilifu jinai zake katika ukanda wa Gaza.
Shirika la habari la IRNA limeripoti kuwa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Serikali ya Wokovu wa Kitaifa ya Yemen imesema inashangazwa na hatua ya Baraza la Usalama ya Umoja wa Mataifa ya kulaani operesheni ya vikosi vya ulinzi vya Yemen katika Bahari Nyekundu zinazotekelezwa kwa lengo za kuiunga mkono Gaza. Wizara ya Mambo ya Nje ya Yemen imeongeza kuwa taarifa ya Baraza la Usalama ya Umoja wa Mataifa kuhusu operesheni za kijeshi za Yemen katika Bahari Nyekundu na ya Kiarabu inaonyesha namna gani taasisi hiyo inavyotii na kusalimu amri mbele ya matakwa ya Marekani ili kuunga mkono jinai katili za utawala wa Israel katika ukanda wa Gaza. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Yemen imeendelea kubainisha kuwa ni fedheha kuona kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa karibu siku 200 sasa imeshindwa kutoa taarifa ya kulaani mauaji ya kila uchao yanayofanywa na adui Israel dhidi ya watoto, wanawake na vikongwe wa Gaza. Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Yemen imeeleza kuwa Baraza la Usalama lilipaswa kuzuia Marekani kuipatia silaha utawala ghasibu wa Kizayuni, silaha ambazo zinatumika katika kutekeleza mauaji ya kimbari ya raia wa Palestina wa ukanda wa Gaza. Hii ndiyo taarifa ya mambo ambayo yanaendelea katika wakati tulionao hivi sasa. Vile vile tusisahau kuwa bado kuna mikutano inaendelea kule Qatar baina ya viongozi wakuu wa usalama wa Israel, uwakilishi wa Hamas, serikali ya Misri na Qatar katika kujaribu kutafuta njia ambayo itawezesha kupatikana usitishwaji vita ili kuweza kuondoa hali iliyopo sasa na mauaji yanayoendelea hivi sasa. Kikwazo kikubwa katika kupata suluhu hiyo ni pale Hamas inaposema hawana mpango wowote ule wa kuwatoa hao mateka na kusimamisha vita kwa muda. Hamas inatia sharti kwamba kusimamishwa vita hakuwezi kuwa kwa muda. Kama wanataka vita ni lazima isimamishwe kwa ukamilifu, mateka watatoka, lakini vile vile lazima majeshi ya Israel yaliyoingia katika ardhi za Palestina na Gaza yaondoke, na vile vile uweke utaratibu wa namna ambayo watu wa Palestina watakaporejea katika majumba yao na utengenezaji wa mji ambao umeharibiwa na haufai kukukalika. Katika shuruti hizo zinakinzana kwa ukamilifu na nia na matakwa ya Israel, ambayo nia ya Israel ni kutaka eneo la Gaza lote lisikalike, kwa maana na kwa nia ya kutaka kuwahamisha Wafalestina na Gaza, walete Mayahudi watakaookotwa okotwa katika nchi mbalimbali wapelekwe kuchukua nafasi ya Wafalestina katika ardhi yao. Hivi karibuni aliyekuwa mshauri wa rais wa Marekani aliyeitwa Kushner, ambaye ni mkwe wa rais wa zamani Donald Trump, ametoa ushauri kwamba Wafalestini wa Gaza wachukuliwe wapelekwe katika jangwa, waondolewe kabisa katika eneo hilo, na iwe ndio mwisho wa Wafalestina kupatikana katika eneo hilo. Haya ndio mawazo waliokuwa nayo wa Marekani, Waingereza, Mayahudi wenyewe. Si nia yao kwamba wanataka Wafalestina wabaki pale. Nia yao ni kutaka kuchukua ardhi ile na kuwafukuza Wafalestina wote kwa ukamilifu na taifa la Palestina life kwa ukamilifu. Hawataki kuwepo kitu kinachoitwa taifa la Palestina. Hawataki kuona Masjidul Aqsa katika ardhi ya Palestina. Hawataki kumuona Mwarabu yoyote katika eneo la Palestina. Haya ndiyo magumu yaliyomo katika tatizo lililopo duniani hivi sasa, ambapo Waislamu tuko katika hali mbaya, tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni wakati mzuri sana kwa Waislamu ambao wengi baadhi yetu wanasimama usiku kuswali, wanasoma Qur'ani, wanasimama katika kiamu, wanasimama katika tarawih, wamejizuia kula na matamanio, kumwomba. Ni kipindi ambacho tunakuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa ukamilifu, kwa wingi wetu dunia nzima. Bila shaka Mwenyezi Mungu atawahizi hawa Mayahudi, watashindwa wao na Marekani, na inshallah kwa uwezo wake tutakutana katika Quds Sharif na tutaswali ndani yake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau ku-like, ku-share, ku-comment na ku-subscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.